Nilikuwa sina mahusiano naye. Kwanza kwenye watu nilikuwa nawachukiaga mimi, Nyago Man alikuwa mtu wa kwanza. Nilikuwa simpendagi yule mkaka. Yaani bora niende na wengine kuliko ni yeye. Nilikuwa sipatanagi naye. Mimi sijawahi kukerwa na kitu kama hiko. Na haiwezi ikatokea mimi yeye anikwaze alafu nije kuachana na mume wangu. Yaani wa kunikwaza mimi ni yeye, mume wangu anikwazishe alafu nichukue maamuzi kama hayo, sio mtu mwingine. Kwanza mimi na Nyago Man nilikuwa sina mahusiano naye. Nilianza mziki ndo alinishawishi, nilikuwa napenda mziki lakini ndo alinipa nguvu kwa sababu alikuwa ananishawishi sana. Nikakubaliana naye, lakini mimi kuingia kwenye game siwezi pata wivu wowote maana hapa nipo kwangu, niko huru. Yeye ndo anaweza kupata kibaridi maana ananiingilia mimi, anafika kwangu. Inabidi tu atulie.
What's poppin'? Na leo bana, moja kati ya kitu ambacho bana nimekuletea tena kipya ni kuhusiana na issue zima ya ndoa ya Nyago Man pamoja na Malkia Zuu. Na leo bana nakusogezea bonge la update. Moja kati ya kitu ambacho kinagonga headlines sana kuhusiana na wake zake sasa Nyago Man waliobaki wale watatu. Je, wataishije? Maana akiwemo Shani, Ray Kimodo pamoja na mke wake watatu before ambao walikuwa nao hapo nyuma kidogo. Na hapa namzungumzia Shani Bebe Star, moja kati ya watu ambao bana au magela ambao wana nyota zao ziling'aa sana hapo before, kipindi bado wanafanya kazi Kiribi Social. Moja kati ya kitu ambacho bana tulikipenda sana ni kapo yao, na ambao bana ilitrendi sana, na baada ya hapo wakaja kuoana na kuja kuzaa watoto nafikiri takriban wawili sasa hivi, na ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walijiuliza, je, wataishije wake zake? Bana, hapo nimekuwekea majibu ambayo bana Shani aliweza kujibu kwenye mahojiano yake pamoja na Drama TV leo, na akaweza kusema kwamba hawezi akaumia na kitu kama hicho, maana ilikuwa ni kitu ambacho alikiona toka before na anampenda mume wake na bado hapo kwenye ndoa. Lakini kuna kauli ambazo bana zitembea kwenye masikio ya wabembe ama watu wanaoishi Nyarugusu kuhusiana na kauli ambazo Nyago Man aliweza kuzisema kwamba hajawahi kuoa na alikuwa bado hajaoa, nao ndo ameoa sasa. Maneno kama hayo hapo alikuwa ni maneno ambayo bana amewachoma watu wengi zaidi sana, na watu walitegemea kujua kwamba ama walitaka kujua kwamba je, wake zake ambao wamebaki back in days hapa nyuma walijisikiaje na maneno hayo hapo baada ya kuweza kuyasikia, maana ni kama vile aliweza kuaibisha kwenye mitandao ya kijamii na baada ya kusema kwamba alikuwa bado hajaoa na hivi sasa ndo ameoa. Je, angekuwa ni wewe ungejisikiaje? Bana Shani ameweza kutujibu, ameweza kutuliza ukimya baada ya kuweza kusema kwamba yeye na mume wake ni watu ambao wanaheshimiana, respect iko pale pale, lakini bana kwenye swala la kuweza kusema maneno kama hayo hapo alikuwa kidogo amekosea, ameenda long kidogo, lakini bana mahusiano yao ama ndoa yao bado pale pale. Moja kati ya kitu ambacho bana niweza kuuliza kama swali kwa Shani Bebe Star kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Nyago Man yalianzaje, lakini bana aliweza kusema kwamba kwanza moja kati ya watu ambao alikuwa hawataki kabisa alikuwa Nyago Man, lakini kufuatana na ukaribu, mazoea, unajua mazoea na ukaribu ndio vinajenga upendo na umesanuka au sio? Bwana, moja kati ya kitu ambacho nimependa sana ni baada ya wewe kuweza kusema kwamba alivutiwa sana naye baada ya ukaribu wao na akaweza kujenga mahusiano yao, na baada ya hapo kuja kuingia kwenye ndoa na kuweza kuzaa mtoto. Lakini bwana, ukizingatia vizuri back in days hapo nyuma kidogo katika mahojiano yake Nyago Man aliweza kusema kwamba hajawahi kufanya sherehe yote ile kwa anavyosema yeye, lakini bana kiupande wake anasema kwamba hajawahi kuoa nao ndo ameoa sasa. Comment yako ni ipi bana? Msikilize Shani Bebe Star utuambie kwamba umeelewa nini ndani ya akili ya huyu mwanamke hapa, ama umejifunza nini? Maana unajua ni wanawake wachache sana ambao mume wako akikuletea mke wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, wengi huaga wanachukua maamuzi ya kurudi kwao na kuachana na ndoa, lakini bwana Shani ameweza kuwa moja kati ya wanawake ambao wamekuwa mfano zaidi sana, pamoja na mke wa kwanza ambaye ni Ray Kimodo, kuweza kubaki kwenye ndoa yao hata kama ameweza kuletewa mke wa tatu na wa nne. Bwana, endelea kukaa karibu nasi kama Drama TV, nitakuletea update mpya kila siku na kukujuza nini ambacho kinajiri kuhusiana na ndoa. Bwana, tukutane tarehe 30 Mei hapa 2026, ambapo bwana itakuwa ni moja kati ya siku ambao ana introduce moja kwa moja couple yao. Fanya kusubscribe, like, comment na kushare this Drama TV.